Jamani, kila kitu ambacho mnakiona ni pembeni, sio pembeni tena, bali kina nini? Kina mduara kabisa, kina mduara, kwa sababu sasa Mungu ametamalaki, yuko katikati, amekuzingira. Amefanyaje? Amekuzingira. Badala ya kuzingirwa na vitu vingine, sasa hivi umezingirwa na yeye mwenyewe. Halafu kama vile ambavyo gari likifika roundabout hakuna anayelizuia, na wewe hakuna tena anayefanyaje, anayekuzuia. Ile nguvu ya roundabout unayo wewe sasa hivi ya kwenda kila mahali bila kuzuiliwa, katika mbingu mpya na nchi mpya. Una furaha? Nataka tumshukuru Mungu alafu tuinue taifa tumalize. Nataka niwe mwaminifu kwenye ule muda tuliokubaliana wa maombi. Paza sauti kubwa. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha asubuhi ya leo. Tunakupenda kwa kuwa Mungu wa rehema, ni majira yako sasa ya madhabahu ya mduara inaonekana kila mahali. Baba, pembeni hazipo tena. Baba, niseme nini kama sio kubariki na kuinua, kwa kuwa kuanzia sasa hivi kona nne hazipo tena, ni nguzo moja kwako wewe Mungu Baba peke yake. Tunakubariki, tunakuinua kwa kuwa hata majengo yote sasa ni mduara, hata jengo hili ni mduara, hata madhabahu hii ni mduara, hata karatasi ni mduara. Baba, niseme nini kama sio kubariki? Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante Mungu wa rehema, ninakubariki na kuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninakutukuza, ninakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa hiyo. Sasa tunainua taifa sasa. Profesa, umeleta hii ila hamkunipa bwana nisome kwanza, lakini nakuamini. Sawa eh? Mbona hujapokea sasa? Kitabu kikubwa eh? Peji 22 tayari. Jamani, si mnamwamini? Haya, tunapata kwa kiasi gani? 1000 eh? Haya. Ni kitabu kikubwa jamani. Namtukuza Mungu kwa hilo. Basi tuinue taifa kwanza. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya taifa ambalo ni urithi wako, taifa takatifu, taifa uliolipendelea kuliko mataifa mengine yote, taifa la Gosheni, taifa la Tanzania, mahali ambapo kuna nuru wakati sehemu nyingine ni giza, mahali ambapo wanacheka, wanaimba, wanafuraha, wananderemo, wana vifijo, wakati kwingine kuna kilio na maombolezo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya taifa hili la ajabu ambayo ulilikusudia tangu mwanzo, na wewe umefunuliwa ndani ya hilo taifa. Tunalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umetupa asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mambo makubwa ambayo unaendelea kuyafunua ndani ya hili taifa. Leo hii tunaminua Rais John Magufuli ambaye umempa neema kubwa ya kutisha kuongoza taifa ambalo ni urithi wako, taifa ambalo ni takatifu. Asante kwa ajili ya afya ambayo umeendelea kumjalia yeye na familia, yeye na watoto. Ubarikiwe, uinuliwe kwa ajili ya ulinzi wa ajabu ambao umemzingira. Asante kwa kuwa hata yeye umemhamishia kwenye agano jipya, na yeye umemwinua na kumweka ndani ya mbingu mpya na nchi mpya, na hata taifa ambalo umempa kuliongoza.
Tunakomboa ibada hii ya jana, tunaiunganisha na leo, tunaiunganisha na kesho na kesho kutwa na mtondogoo hadi lango la kustareheshwa. Ibada zote zitakuwa baraka. Kitabu hiki ni baraka. Yeyote ambaye atathubutu kukichoma achome yeye kwa damu ya Mungu. Hiyo imekuwa. Endelea.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu. Mwacheni Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Ilivyokuwa zamani, maana wewe mwenyewe unalifunua kwa upya kila kitu kimefunuliwa kwa upya. Napokea upya kwa kila kitu kwa damu yako ya msamaha. Imekuwa. Sasa naona tumeshafika tena saa 1. Hati mnazo?
Imekuwa.
Basi kesho langu la thamani mje nazo. Barikiwe na Bwana. Mwai.